Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Takribani siku mbili sasa tokea pale ambapo uvumi umeendelea kwamba ESMA PLATNUMZ ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz ameweza kuachana na Msizwa ambaye ni mume wake ambaye amemuoa siku za hivi karibuni. Naweza nikasema ilikuwa ni mwezi wa 7 mwishoni, ambapo ndipo siku hiyo hiyo iliweza kutangazwa kwamba Diamond Platnumz angeweza kulipa mahali mwezi wa 8. Lakini bwana, jambo kubwa manake ni mwezi mmoja tu ndoa hiyo imedumu, lakini ikiwa na manjonjo mengi zaidi. Lakini jambo kubwa utalipata hapa Matukio Online TV. Lakini pia vile vile naweza nikasema kwamba bibie Zari the Boss Lady ameendelea kuwa karibu zaidi na hii familia. Ameacha ujumbe mkubwa, lakini pia vile vile ushauri mzuri zaidi kwa ESMA PLATNUMZ ambaye ni wifi yake. Nini Zari amekizungumza? Baki hapa hapa Matukio Online TV ili uweze kujua alichokizungumza mlimbwende huyo na mama watoto wa Diamond Platnumz. Bwana, kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa. Bwana, jambo kubwa ni kwamba imekuwa ghafla taarifa kama hizo tumeendelea kuzipata, na pia vile vile ESMA PLATNUMZ mwenyewe akiwa ameposti katika akaunti yake ya Instagram kuhusiana na issue nzima ya yeye kuweza kuwa amepakumbuka nyumbani kwao. Hilo jambo limekuja. Je, mtu aliyeolewa amekumbukaje nyumbani ikiwa ni wiki moja tu? Lakini pia vile vile ushawishi mkubwa ambao umekuja kuonekana kwamba yeye anamtumia mtoto wake yule ambaye alikuwa ameweza kumpata na Petimani wa kuache. Hivyo basi anasema kwamba mtoto anataka kurudi nyumbani. Mambo mengi yanaendelea, yani kwamba ni drama nyingi ambazo zinaendelea, na kama unavyotambua katika mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa na drama ambazo zinaendelea, wakati mwingine mtu anashindwa kujua ni nini ambacho kinaendelea, lakini ukweli ni kwamba inasemekana hii ni taarifa ambayo ipo katika mitandao ya kijamii kwamba Esma ameondoka. Nini kinasemwa? Zari sasa yeye ameamua iwe hivi. Zari ametoa ushauri na kusema kwamba wifi yangu na kushauri, kama kweli wewe ulikuwa unampenda mume wako na mambo kama hayo. Anatambua kabisa kwamba Esma alikuwa amekwenda kuolewa kama mke wa tatu, na hivyo basi mambo siku zote hutokea. Hiyo ilikuja baada ya kuona kabisa kwamba katika mtandao wa kijamii mume wake ameweza kumposti mke wake mwingine, na hapo ndipo ambapo timbwili au varangati ambapo lilianzia. Lakini Zari yeye anasema wakati mwingine wanawake wanapaswa kuwa na moyo wa subira, lakini pia vile vile kuwa wavumilivu. Si kila jambo ambalo linatokea basi moja kwa moja wewe unaamua kuchukua maamuzi. Watu wengine pale pale alipoacha ushauri huo walienda kuuliza, je, wewe uliweza kulifanyia hilo unalolizungumza kazi pale ambapo Diamond Platnumz alilifanya? Manake Zari aliamua kutimua mbio, kwa maana ya kwamba aliamua kuondoka zake na kumbwaga mtu mzima Simba. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema ushauri ni mzuri, kwa sababu siku zote mambo yanavyokwenda watu wanakuwa tofauti zaidi. Yo, hicho kitu Zari amekiona na kaamua kumpa ushauri wifi yake huyo kipenzi kabisa, shangazi yake na Tiffah na Nilani, kwa sababu anasema siku zote anayekushauri mwanzoni ndiye anayekupenda. Hivyo mimi naweza nikasema ushauri wa bibie Zari kwa Esma umekuwa ni ushauri mzuri ambao kiukweli Esma ambapo ataufuata utakuwa ni ushauri mzuri na utamsaidia, kwa sababu watu sasa wamemgeukia Esma. Wengi walisema kwamba tutaona kama atafika mbali, kama aliweza kumwacha Petimani wa kuache, si jambo zuri, kwa sababu wengi waliamini kabisa kwamba kuna drama ambazo zilikuwa zikiendelea, lakini mwisho wa siku wengine wakisema kwamba Esma anapoteza muda tu, mume wake yeye ni Petimani, lakini yeye akaamua kwenda kuolewa kwa Msizwa. Lakini watu waliongea mambo mengi zaidi, lakini mwisho wa siku naweza nikasema si kwamba tunaombea mabaya au tunaombea kile kitu kingeweza kutokea hivyo, la hasha, hicho kimetokea, na hivyo basi watu wanazungumza, kila mtu anazungumza lile ambalo anaona linamjia machoni pake, basi anaona ni halali ya yeye kuweza kuzungumza. Kiupande wangu Juma Lokole ameweza kufunguka na kusema kwamba kinachomsumbua Esma ni wivu, hakuna kitu kingine. Hebu jiulize, hata amesema kwamba hata ningekuwa mimi kiukweli ningeumia, na hivyo basi anapaswa kuwa mvumilivu. Hayo ndiyo mambo ya ndoa. Siku zote wanasema kwamba mtu kabla ya kuolewa anapaswa afundwe vizuri, ili kila kitu kinapokuja kutokea basi awe anajua nini kinafanyika au nini anapaswa kufanya. Si kila kitu ambacho kinatokea basi unakimbilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ukifuatilia kwamba Esma ni mmoja wa watu maarufu zaidi hapa nchini Tanzania, lakini pia vile vile umaarufu wake umekuja kutokana na shughuli ambazo anazifanya, lakini pia vile vile ukiachana na hilo, Esma ni dada wa nguri wa muziki hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo hata kama Kitu kizuri au kikawa na dosari kidogo, basi moja kwa moja wataingizia mpaka kwa kaka yake ambaye ni Simba, hata kama vitu hivyo havina uhusiano wowote ule. Kwa hivyo naweza nikasema Esma, kama kweli unapata ushauri ambao ameweza kuuachia Zari, utaweza ukamstili kaka yako, lakini pia vile vile kuistili familia yako, kwa sababu wananzengo hawana jambo dogo hata siku moja. Nia yao ni kuweza kuiharibu na kuisambaratisha kabisa ndoa yako, lakini pia vile vile kuweza kuwapaka madoa familia nzima ya mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo basi mimi naweza nikasema jambo hilo, alisema kwamba huenda Bi Sandra alikuwa ni moja ya chanzo kikubwa cha yeye kuanza kuachana na Pettimani. Hivyo basi wengi wameamua kumshushia madongo mengi, lakini Zari anaamini kabisa kwamba Esma endapo atakunja moyo konde au atapiga moyo konde, basi litakuwa ni jambo zuri, lakini pia vile vile itamsaidia ndoa yake kuweza kuendelea. Lakini wengine wakiuliza na kutoa ushauri na kutoa mfano mzuri zaidi kwamba mbona ameshindwa kuchukua mfano kutoka kwa dada yake Queen Darleen ambaye yeye aliolewa ndoa ya pili, kwa maana ya mke wa pili, na hivyo basi ndoa yake imekuwa ikiendelea vizuri, lakini akiendelea kuachia vimbwanga na kila kitu anachokifanya katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan ukija kufuatilia kwamba hata mke mwenzie wa Queen Darleen naye anaendelea kujibu mapigo, lakini yeye amesimama ngangari, anaamini kabisa kwamba vita lazima iendelee. Hiyo inaitwa ni vita ya kugombania mme, hakuna mtu kukimbia, yeye anasema hivyo. Kwa hivyo wengi wametoa ushauri na kusema kwa nini asingeweza kufata nyayo zile za dada yake? Mbona dada yake Queen Darleen ametulia, lakini mwisho wa siku mambo yanazidi kuendelea. Si kwamba kwa upande wake Queen Darleen hakuna mabaya wala hakuna vitu ambavyo yeye havipendi vitokee na vinatokea. La hasha, vinatokea, lakini mwisho wa siku anapiga moyo konde kwa sababu yeye ndo amechagua. Hakuna mtu ambaye aliweza kumchagulia mme wa kuolewa naye, yeye ndo alichagua. Au tuulize kwamba ina maana kwamba Esma aliweza kuchaguliwa yule Msizwa ili aweze kumwoa? Jibu analijua yeye. Lakini wengine pia wakihusisha na kusema kwamba ndo maana ilikuwa ghafla pale Esma tu amevalishwa pete leo, kesho yake ikawa ndoa, na baada ya hapo ndipo ambapo watu walikuja kushiriki na umati ulikuwa vizuri, lakini sherehe ilifanya poa. Diamond Platnumz akiachia bonge moja la surprise kuweza kuwarudishia pesa au thamani ya ile gari ambayo walikuwa wamenunua familia ya Msizwa, na yeye akisema kwamba dada yake hawezi kutembelea gari kama ile kwa sababu Simba siku zote mambo yake yamekuwa ngangari na super zaidi. Nini mimi nasema kwamba ushauri wa Zari ni ushauri mzuri, lakini pia vile vile Juma Lokole ameongea kitu kizuri, japo wengi wanambeza Juma Lokole na kusema kwamba hata wakati mwingine saa mbovu huzungumza ukweli. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Pale tu ambapo tutakuwa tumeachia habari zetu na wewe utazipata mara moja. Baki nasi, asante sana.